Huu unapatikana katika jiji la Kigali nchini Rwanda, na hapa ndipo ambapo Rayon Sports wamefanya tamasha lao kubwa kabisa, wakiwa tayari kabisa kwa shughuli hii nzito, shughuli ambayo itatoa burudani ya kutosha kwa mashabiki wa timu zote mbili. Kikosi cha Rayon Sports, Niyonzima Olivier akiwa mmoja kati ya wachezaji walioanza, lakini pia mlinda mlango aliyetambulishwa kwa mbwembwe kwelikweli Idrissa Kuyate. Kimeanza na wachezaji wanne wapya, wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu. Miongoni mwa walioanza ni Celestin Ecua.
Samuel Wikunda ambaye ni refa wa kimataifa.
Mechi ya kimataifa na mwamuzi wa kimataifa. Nini ambacho Rayon Sports watatupa? Nini ambacho Young Africans watatupa katika mechi hii ya kirafiki? Mechi kubwa na nzuri kabisa, mechi ambayo imejaa nyota hatari, imejaa nyota bora kabisa kutoka maeneo mbalimbali ya bara hili la Afrika. Shauku ni kubwa ya mashabiki wa Yanga, shauku ni kubwa kwa mashabiki wa Rayon Sports. Oh! Mapema sana Rayon Sports wanatumia makosa ya kiulinzi ya Young Africans, na ni makosa ambayo itawalazimu kujutia. Mpira wa kurudishwa kutoka kwa Aziz Andabwile unamshinda na unampita mlinda mlango Djigui Diarra. Ilianza pasi kwa Max Nzengeli na Aziz Andabwile akidhani yuko sehemu sahihi akapiga pasi ambayo badala yake ilikuwa ni goli la kujifunga na si mpira wa kurejesha kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Goli la kujifunga la Aziz Andabwile. Inachezwa kona ndani huko, nafasi Mwamnyeto ameudaka mpira ule, mlinda mlango wa Rayon Sports.
Ilikuwa ni free header lakini haikuwa na kasi, ilikuwa ni free header kweli kweli, lakini
Kwa mwamuzi anasema ni foul. Mpira uelekezwa katika lango la Young Africans, anaambiwa nyanyuka Celestin Ecua. Kadi ya njano anaonyeshwa pale pale chini.
Alitafuta mbinu za kupenya lakini ikaonekana kwamba alitumia ujanja na mwamuzi akaona kwamba lazima apewe kadi.
Alisema kwamba hakuchezewa madhambi. Ngoja tuone, pigwa shuti moja la mbali, mpira unakwenda nje, ni goal kick.
Wamempa nafasi ya kupiga, anatakiwa kuuziba mwanya kabisa, kwa sababu akimpa nafasi anaweza kupoteza mpira hasa kwenye safu ya kiungo, na ndipo naona bado kuna mapungufu kwa Young Africans.